Bado watu wamezidi kutiririka hapa kwa Cute Mena aliyekuwa mke wa MC Pilipili baada ya kuwa kwa mara ya kwanza ameposti picha ya MC Pilipili akiwa na binti yao na picha ya MC Pilipili akiwa na Cute Mena na mtoto wao. Sasa watu bwana, kama kawaida wanamuhusisha Cute Mena kwamba ndo labda kwa namna moja au nyingine amepelekea kifo cha MC Pilipili kwa sababu watu wanaamini kwamba mgogoro wa ndoa ulikuwepo baina yao na MC Pilipili kwa jinsi ambavyo alikuwa anampenda huyu mwanamke, basi huenda alikuwa jamaa na mawazo na depression na vitu kama hivyo. Sasa hapa kila mmoja ameongea lake, ambapo kuna huyu shabiki hapa ameweza kushambuliwa kweli kweli. Kuna shabiki mmoja anasema, Cute Mena, wewe ndo unakumbuka leo kuwa kafa. Huyu anasema da, walimwengu jamani, mmeanza kumpa dada wa watu lawama. Jambo msilolijua ni sawa na usiku wa giza, acheni kumpa lawama. Huyu anasema hiyo depression wewe ndo alikwambia kuwa ako nayo. Kuna mtu hapa amesema kwamba MC Pilipili kafa kwa sababu ya depression. So huyu hapa anamwambia kwamba hiyo depression wewe ndo alikwambia kuwa ako nayo, au ulijuaje kuwa alikuwa na depression? Wewe ndo psychologist wake, ungeanza kufa kwamba angeanza kufa mwanamke mungesemaje? Hebu acheni kuongelea maisha ya watu kama mnayajua sana. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema jamani, acheni kujikomentisha, hujui maisha yao kiundani. Kipindi huyu kaka anaongea kwenye media huko ulikuwepo, dada wa watu akawa yuko kimya. Wewe unajua huyo binti kapitia vingapi? Kipindi huyo kaka kamrudia mpenzi wake wa saba huko ulikuwepo? Anasema in short, acheni kuhukumu tusioyajua, tusijichotee laana za bure. Kwa kuwa hujaolewa ndo kwamba kwa kuwa kwamba la kama hujaolewa ndo kabisa funga domo lako kwa sababu huyajui ya ndani. Huyu anasema ila wabongo jamani, ifike mahali mwache ujuaji kwenye maisha ya watu, msijifanye kama mnajua sana watu. Anasema haya mabando ya vifurushi vya chuo yasitufanye mna comment kujifanya mnatoa hukumu kwa dada wa watu. Mlitaka ye ndo afe au mwacheni dada wa watu afanye kile kitampa amani. Kaposti kwenye peji yake mwenyewe. Kama huwezi kutoa pole, pita kimya kimya, sio unajifanya malaika mtoa hukumu. Hovyo kabisa. Depression, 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 depression. Mlimpima na mliwahi au aliwahi kuambia kuwa ako nayo depression? Acheni hizo bwana. Mungu anamchukua mtakaye na anamuacha mtakaye. Kikubwa ni kumwombea pumziko la amani na faraja kwa familia. Msipende kushadadia upuuzi. Kaeni, ombeeni ndoa zenu na maisha yenu. Nasema kwamba make kwa hizi hasira mlizonazo kwenye komenti, baadhi yenu sijui hata kama hizo ndoa mko nazo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hata jina lake alibadilishaga na kuwa Matias na hakuwahi kulifuta. Dada wa watu alikuwa na hekima sana, ni vile walimwengu ni walimwengu tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, nilikuwa nasubiria maneno ya Watanzania wenzangu wasio na akili. Huyu akaja akasema Mungu akupe nguvu my dear, Cute Mena, pole sana. Mwingine anasema kwamba pole sana ndugu yangu kwa hayo unayoyapitia.